Kitu kingine ambacho tunatakiwa kukitazama au kukifikiria kama wanawake au wanandoa, yaani hapa nazungumza na wanawake, si kwamba wewe ambaye hujaolewa hili jambo alikuhusu au mwanaume alimuhusu. Wanaume na wao wana mavisasi yao, wana mavisirani yao, lakini wanawake, kwa nini wanawake tuna magonjwa magumu? Kwa nini wanawake tuna vidonda vya tumbo? Kwa nini wanawake tuna mauvimbe? Vitu vingine vinasababishwa na kutokusamehe. Yaani unajua kutokusamehe kunatengeneza uchungu. Uchungu kunazalisha vitu huko ndani, yani kuna seli nyingine zinakufa. Na uwezo wako ule na utendakazi wako mwingine, kama mwanamke unayenisikiliza sasa hivi au unayenitazama, kuna vitu ambavyo kwako unaona kabisa sasa hivi hapa nilikuwa ni mwepesi katika kufanya moja mbili tatu, nilikuwa nafanya moja mbili tatu, lakini tu ekaeka zilipoanza migogoro, marumbano, na wewe moyo wako ukawa mgumu ukashindwa kusamehe, kuna vitu vimekufa na huwezi kuvifanya tena. Hata katika kazi zako za kawaida, ubora wa utendakazi umepungua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu ulivyovibeba. Kwa hiyo msamaha ni mlango wa kuchukuliana. Tujifunze kuchukuliana.